Ubaki na huyo changudo wako, mwanamke wako anajiendekeza, au nibaki mimi? Na ninakwambia hivi, yani niko tayari kuondoka kwenye hii ndoa hata kama watu wakaongea kwamba nimekaa kwa muda mfupi. Lakini sio kukaa na huyo changamoto wako ajielewi, na nitamnyoosha huyo mwanamke mpaka azae mwaka huu. Kukaa na yule unaliona linavyonizomea? Yaani nitalipiga.
Huyo alia huyo akuzomea nini alia huyo?
Nitampiga huyo mwanamke wako.
Alia huyo akuzomea nini wewe?
Analia nini huyo mwanamke ovyo huyo mshenzi mmoja huyo?
Eh? Mkelele na wewe.
Mawe, nimekuwa kama yatima.
Eh?
Kama mwangalie
Nimekuwa kama yatima
Twende
angalie na utakufa
mawe.
hospitali basi.
vibaya mbwa wewe, mwangalie vile.
Twende hospitali basi, twende hospitali.
Mume wangu nikumbatie.
Eh?
Nikumbatie mawe.
Twende hospitali basi.
Ya mawe.
Twende basi hospitali.
Ya mawe mume wangu.
Ah, twende hospitali basi.
Ah, twende ndani mume wangu.
Eh?
Twende ndani.
Hausikii kuumia wewe?
Ya mawe ananiua.
Alafu wewe hausikii kuumia?
Sio mume wangu, usipeleke ndani mawe.
Eh?
Karibu mume wangu na unawishi.
Wapika kama kawaida yako.
Nyosha vidole kidogo.
Ehe.
Sawa.
So wanikosha hapa ni demu umhaya. Chachuya. Eh. Wajua wakati wa Mtume walikuwa wala hiki ndio chakula chenyewe hiki. Hata ndege wafukuze vipi shambani waurudia tena huu. Acha bwana weye. Yaani huu hata kama wapika kwa shughuli watu watakula wengi. Pika ugali uone kama atakuja mtu. Wasi mchele huu chachuya, mpunga, umuhaya. Basi bwana.
Aya, karibu. Baby.
Eh?
Mbona haraka?
Subiri nala jamani.
Nakulisha.
La kuwa mtoto tena narudi zamani. Narudi zamani sasa.
Nakulisha na kuogesha na kuvesha.
Wallahi we mtoto wanikosha eh.
Unarudi utotoni.
Unajua wanifanyisha mabati yatiririka mie eh. Ala, washazima weye, nishazima bwana. Aha.
Nini?
La haula ya kuata.
Pilipili imetumbukia, ina pilipili
Walai macho yaweza kukudanganya ati waona kitu maziwa kumbe ni tuila nazi tu hili.
Nini mume wangu, mbona
Kwa macho chakula chavutia, lakini la pika rosti zuri walai ukiliangalia mate yatoka yatamanisha kweli, lakini watia machumvi kibao yani.
Sio kweli.
Watema nini na wapika weye sasa hapo?
Lakini mume wangu mimi mbona sijaweka chumvi nyingi kiasi hichi?
Sasa kama hujaweka chumvi nyingi basi wamtia chili. Ama wamtia mkono wa mkonole. Wamtia lingo basi humo. Chili mwana masosi yule wamtia humo.
Lakini mume wangu mimi ndo nimepika hii mboga na mimi ndo nimekadiria chumvi kabisa, najua siwezi kutia chumvi nyingi ukashindwa kula wewe.
Basi wewe kama vipi toa wali tule wali mkavu basi. Haina shida, najua wewe ukoseagi kwenye kupika wewe bwana. Labda kama mkono wateleza potelea mbali, lakini mboga tusile sasa, twala wali mkavu. Mimi wewe nikikuangalia wewe, hata kama nakula wali na chunga, hata kama nakula chunga, hata kama nakula pumba, mi pumba naona kama biliani tu. Nakuja najua twala wali huu mkavu ni mtamu tu kwa sababu atia nazi huu, hamna shida. Kula wewe, kula usiwe na wasiwasi. Kula. Mimi hata kama wapika mawe wewe, mimi nala tu, wala sina shida mimi.
Jamani, mkimaliza mtoke kwenye mkeka wangu. Yaani mkimaliza mtoke kwenye mkeka wangu kwa machakula yenye machumvi kama wachawi. Kwani ulivyolewa kupeleka mkeka, ulipewa vibakuli na mama yako huyo?
Wewe watu kutatwala wali nazi 25 hujawaipika na hujaipika wewe, tulia huko.
Freshi. Mkimaliza mtoke kwenye mkeka wangu.
Sawa, na mke wangu unajua nini? Kula na nishagundua kitu. Hii ni husda. Kula, si ule. Wewe usiwe na wasiwasi, kula bwana. Kula mke wangu. Wala usiwe na shida, mimi hata wapikia kokoto nala mie. Wallahi unajua wewe wanifanyia yani wanitoa kwa dunia hii wanipeleka sayari nyingine kabisa yani.
Nakupeleka wapi? Marekani, India, Uganda?
Wajua wanipalea mimi, unajua muda mwingine nakaa nawe mpaka nafsi yantetema hii, asikia kila muda shazba shazba tu anataka weye yani.
Ujue mimi nakupenda sana eh? Alafu mimi napenda hichi kipua chako kile kimechongoka kama Msomali.
Na wa Msomali tena. Wallahi wewe mwanamke wanipatia, yani wajua wanibadilisha weye. Unajua nilikuwa sijui ladha ya mapenzi ati, lakini wallahi wewe wanifanya mimi nasikia burudani, najua mapenzi ni nini ati.
Bwana kweli.
Wajua hata kama sina hela najua na hela ati.
Kweli.
Wajua
Jamani, achana kudanganyana, una hela wapi? Kaburangane. Jamani, ana umejilaza, amka twende kliniki.
waenda kliniki gani wewe?
Jamani, mimi nimeongea jana na dokta. Nimempigia simu nikamwambia nalala peke yangu, umehama kutoka chumba changu umeenda chumba kingine. Dokta akasema ni hatari kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo nikwambia asubuhi twende kliniki. Alafu tuna wasiwasi kidogo na damu yako. Sijui ni damu imekuwa chafu, mtoto anatapika tu tumboni. Kwa hiyo twende kliniki.
Wewe sikiliza, wewe wapenda kutibua starehe za watu. Watu wa starehe wataka kuwatibulia tu starehe zao wewe. Wewe najua wewe kliniki wafaa kwenda kila mwisho wa mwezi. Kliniki gani wataka kwenda leo na kliniki gani waenda mchana wewe?
Yaani vitu vya bufara vya bunakwe, vitu vya umaskini umaskini. Na hii ni starehe mmekaa karibu na choo. Naomba uamke twende kliniki, najisikia hali mbaya ndio.
Wewe sikiliza bwana, mimi naenda na wewe kliniki tangu siku ya kwanza tuenda kliniki kweli, wasema uende na wanaume zenu, na mimi nilienda na naenda pale napewa elimu, napewa darasa pale kabisa. Mimi nafaa kwenda na wewe kupima kliniki kila mwisho wa mwezi. Labda kama itatokea tatizo katikati na kwa hujielewi namna gani vipi, labda watakuwa na maji kidogo ama damu yatoka, ndo twafaa kuwahi kliniki.
Ndio nimeona dalili mbaya.
Lakini kama wewe wasingizia na kujua wewe waleta nongwa, hakuna dalili hiyo, twaenda mwisho wa mwezi. Kliniki twaenda mwisho wa mwezi, hatuendi leo. Kwanza nani akwambia uvae viatu vyangu wewe? Wavaa maviatu wewe, ona ulivyokuwa wafubaa, waonekana sijui vipi kama kituko yani.
Mimi viatu navaa jamani. Kuna distance utaniwekea. I'm the owner. I'm bi mkubwa, I'm owner of everything. That shoes. Mimi
Kaisiki, yani anachokuambia mume wangu ni kweli. Umevaa hivyo viatu ni vyake vikubwa, havikutoshi, haujapendeza. Yaani bora hata ungevaa tandala zangu, lakini sio kuvaa hivyo viatu, hujapendeza. Alafu kitu kingine Kaisiki, mimi mbona nina upendo sana tu na wewe? Kwani unakuwa kama mtu yani hueleweki, una roho mbaya mwanamke. Hivi utaishije na wenzio? Unaishije na wenzio wewe?
Una nyimbo nzuri sana, una mashairi, ungekuwaga mtunzi ukasomaga huko Bagamoyo. Eti havikupendezi. Uwanja haukupendezi kikibuga. Yaani hakukupendezi kabisa uwanja. Sijui ujioni kwamba upendezei kwenye hii nyumba.
Wewe wachangebe wewe. Wewe kama waenda kliniki nenda zako, tuache si watu twala starehe zetu bwana. Kama waenda kliniki, mimi siendi kliniki wala siendi popote. Si ni mguu wangu hapa ngaenda popote hata.
Na mimi siendi kliniki tena. Siutaki. Acha litoto life. Kwanza litoto lenyewe lina tabia mbaya ya kutumba, linajikojolea kama wewe.
Waona wivu wewe. Huo wivu waona.
Achana naye.
Na alikwambia wewe, huo wivu wako utakoma au utakonda. Bora utulie ufanye mambo ya maana.
Tunalala wote. Fanya hivi tulale.
Jamani.
Sawa, wataka nini wewe hata ya?
Sasa una matatizo gani wewe?
Jamani, kila mtu achukue.
Toka basi, Si utoke.
Jamani, naomba kila mtu achukue upande wake. Na mimi najisikia kurelax na mume wangu.
Mimi nakwambia wewe.
Jamani.
Kila mtu ale apartment yake. Wewe chukua kuanzia juu.
Wewe si wajifanya unataka kwenda kliniki, nenda, waenda kliniki gani waenda? Haujui mwenzako ajua starehe wewe, mwenzako ajua tashtiti. Wewe wapaswa kuwa mpole, ujifunze mwenzako akufunze mambo. Huyu mwanamke huyu. Huyu mwenzako alikuwa ananifanya mimi nafsi asikia baridi. Yaani mimi nikiona huyu mwenzako nafsi anitetema hivi.
Freshi.
Nasikia leo hamie. Sasa wewe hujui vitu wafaa kujifunza, ajisingizia sijui waenda kliniki, kliniki gani waenda jua la waka wewe.
Baby, sikia mpenzi wangu, achana na wewe, mwache.
Freshi.
Mimi hata sina shida na mimi, nina shida na wewe.
Oh.
Achana naye.
Ona sasa hata ajali waonekana chizi. Mwenzako hata ajali, wewe lala huko mwenzako adinamie huko.
Freshi.
Haya. Nani afaidi? Mimi naongea naye na anipiga mabusu huku.
Ndio na faida.
Freshi.
Ona anti abusu ati angalia. Anti abusu angalia.
Alafu baby sikia.
Freshi.
Leo nataka tuende tukalale mapema mume wangu.
Waona sisi
Yaani leo mapema tunaenda kujifungia ndani.
tuenda lala mapema sisi.
Freshi. Freshi.
Sawa, hujui kitu wewe.
Freshi.
Nimefika sasa hivi.
Safi, karibu.
Safi, mambo.
Poa tu mzima.
Mzima.
Sasa utokako?
Salama.
Basi nikajua utapotea.
Ah, mimi tena? Yaani hichi kijiji unidanganyi kitu.
Basi nikajua utapotea.
Kabisa. Leta hapa.
Karibu hapa ndio nyumbani.
Asante. Vipi? Mama yupo?
Mama hata yupo wifi.
Aha. Twende tukamsalimie basi.
We, kamsalimie nani? Wifi yangu.
Aha.
Wifi yule. Mkorofi. Yeye unaweza ukaenda kumsalimia tu kiroho safi tu. Yeye haya akakuletea maneno hayo mpaka mwenyewe ukajuta kwani ulienda kumsalimia kwa. Yaani bora tu tukae hapa mpenzi wangu tuongee, tukimaliza tunaondoka zetu.
Basi haina shida. Pange tu tuondoke. Tutoke.
Wacha haya. Yaani unaruhusu kufanya umalaya kwenye eneo langu. Nakuuliza wewe tu. Wewe kaka una akili timamu kabisa. Yaani unashindwa kwenda Bukoba kuchukua vigoli ambavyo vina akili halafu havijawa used. Unaenda kubeba hili takataka. Wewe umesoma kabisa, akili yako ina chaji. Nakuuliza wewe kaka. Yaani wewe tu wewe, mama yako mpaka anapata pressure. Mama yako anapata pressure na vidonda vya tumbo, anakutafuta wewe kila siku usiku unalala nje. Unatumika tu, yaani unatumika, una expire date. Yaani sijui kama na wewe akili zimo kichwani jamani. Yaani wewe kabisa unakaa umekosa hata kuokota huko mapanzi, unaokota hii takataka hii. Ni mtu limetumika mpaka limejichokea jamani. Sijui kama hata na wewe akili zimo. Yaani sijui kama una akili jamani, na wasiwasi na elimu yako wewe kaka. Na wewe ulishakuwa na mtu achani nywele na akaoa. Mtachezeana mpaka mtakufa. Kabulangane. Mtoke hapa, mtoe malaya kwenye kiwanja changu. Mama yako anakutafuta huko.
Nini hiki?
Usimsikilize huyu, hana akili huyu. Yaani wewe hapa ndio alivyo. Yaani ni mtu wa heka heka muda wote tu. Yaani
Sija kaa na wewe ongea ni ya kweli.
Baby. Kwa hiyo niamini. Mimi nakupenda wewe tu, sina mwanamume mwingine mimi nje huko. Yaani uko peke yako. Ningekuleta hapa nyumbani ningekuwa na mwanamume mwingine. Yaani wewe hapa ni hamnazo kichwani, hamna kitu. Anapenda kelele tu muda wote. Pole bibi wangu.
Wewe ndio kuniambia ni chizi.
Ana akili huyu baby chizi kabisa huyu, achana naye. Baba kumwagia huko.
Yes, nani kaniwekea chini.
Kwa hiyo baby.
Acha mimi.
Basi kwa pole.
Tutaonana.
Huyu achana naye. Yaani usimsikilize kabisa.
Haina shida.
Yote anayoongea ni uongo.
Karibu nikusikilize, maana nilikuwa natoka.
Asante. Nanili nilikuwa nafuatilia watu wakaniambia we ndio kungwe ambaye ulienda kumnani bi mdogo, alafu ni maarufu ambaye unasababisha upendo wa mume wangu unaweza kurudi. Nilikuwa nataka unifundishe na mimi hata mume wangu ananili ampende yule mdogo na mimi hata tu nani tuwe na nusu nusu mapenzi, tupendwe wote.
Hivi ulivyokuwa, mume gani atakaye kupenda? Eh? Na umekuja kwa njia gani mpaka unaingia hapa kwangu?
Hapa hivi nilipita hapo nikaa nimenanili nikaja huko.
Kuna watu wamekuona wewe yote yule?
Yule mama alinyosha pale kidole akanili.
Ushanzalilisha. Mimi nilitegemea ujio wako labda kuna kazi unakuja kuomba humu ndani, lakini kumbe umekuja kufundwa. Kiukweli wewe unahitaji kufundwa sana. Hivi ulivyokuwa, hivyo ulivyokuwa, hakuna mwanaume anayemtaka mwanamke mchafu hata mara moja. Hapa tu kwa mazingira nje unaonekana hivi. Je, mazingira ya ndani yakoje? Eh? Kitu cha kwanza ambacho nitakuwa ukizingatie, mwanamke usafi. Badilika kwenye mavazi. Tenge la miaka hiyo we unalo mwilini. Tena umetoka nalo nyumbani kwako bila kuona aibu. Hapo hujazaa. Uko namna hiyo. Ukija kuzaa, si muda wote utakuwa unanuka shombo. Huyo mwanaume atakayekupenda mwanaume gani?
Hamna nanili, nilioga juzi asubuhi. Hali hii ya mimba inakuwa inasababisha nakuaga naoga mara nanili. Naoga mara mbili mbili mara.
Sawa, hakijaribika kitu. Maana hapo hujazaa tayari shombo unanuka. Ulivyoingia tu ndani humu nikajua kuna kitu gani kimeingia. Kumbe kaingia binadamu ambaye ni wewe. Badilika kwenye usafi. Unanielewa? Yaani sina cha kukufundisha zaidi ya usafi. Na hicho ndo kinaonekana sosi kubwa mpaka mumeo katoka nyumbani kwako. Kabadilike kwanza kwenye usafi. Alafu utaniletea majibu. Huyo mumeo atarudi kwako au bado ataendelea kuwa na huyo bi mdogo unayemsema? Umenielewa? Mdomo nao upunguze. Mdomo upunguze. Yaani wewe unaonekana ni wazi una mdomo. Sasa hicho kwenye ndoa wengi vinawashinda. Punguza mdomo. Kuwa msafi. Oga muda wote. Tena hasa mumeo ukijua muda huu mume wangu anarudi. Kuwa msafi, msubirie. Ushaandaa chakula chako, ushaoga, umekaa kitandani unamsubiria mumeo. Mumeo anafika, pole nyingi, ushamwandalia maji ya kuoga, kishaoga, unamuuliza kati ya maswali mawili achague moja. Mume wangu, unaanza kula chakula au unaanza kunila mimi? Yeye atakupa majibu. Utakuja kuniambia hapa kama huyo mwanaume atakuacha. Umenielewa mwali wangu? Alikadhalika, mimi sifundishi mwali bure, nafundisha na hela. Sasa wewe umekuja hapa. Sijui hata kama una hela kunipa, maskini ya Mungu.
Nipunguzie hapo.
Huo mwali wangu mimi namfundisha kwa 300,000. Hiyo 300,000 nimepunguza tu kwa vile nakuona na hali yako ilivyo. Laki hizo tatu. Kitu kingine nisubiri.